Namshukuru Mungu tu kwa kuwa tumemaliza mazishi salama.
Eh bwana, hawa tunaondoka jamani.
Sasa mbona hujatokea msibani?
Nani? Kuna muda yani mpaka mimi msiba kwenye shtua mtu mdogo, mtoto mdogo. Yani mpaka unasema vijana.
Nanga, mimi tu yani ambacho nakiona hawa watoto wa 2000 wanatakiwa wapate elimu kubwa sana juu ya maisha, lakini pia namna ya wao kuishi kwenye jamii, kwa sababu nahisi kuna kitu hakiko sawa, hakiko sawa.
Yani ukiachana na mipango ya Mungu, hawa wamejivisha utu uzima ambao hawana. Hiyo ndio shida.
Ndio maana nasema wanatakiwa wapatiwe elimu.
Lakini kifo sio cha kumsema mtu, kifo mipango ya Mungu.
Ni kweli ni mipango ya Mungu, lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukaepusha hivi vifo ambavyo vinazidi kutokea, kwa sababu kwa bahati mbaya tunauliza na ndugu zake wamethibitisha kwamba kumbe amefariki kwa ukimwi huyu binti.
We Gaba, Gaba, Gaba.
Da, yani kama unavyoshtuka wewe ndivyo ambavyo mimi nimeshtuka baada ya kuzipata hizi taarifa.
We. Nyie. Hii. Bwana, we unamzungumza msiba upi? Unazungumza msiba upi? Wa Feti.
Mbona mwenzangu kama umebadilika?
Feti yule mweupe ana malipo hizi.
Sasa kwani kuna msiba gani ambao umetokea hapa mtaani? Msiba si ni huyo mtoto tu mmoja?
Feti. Mimi nisema, jamani, msiba unauma, msiba unauma Gaba, msiba unauma.
Nini wewe? Msiba unauma na hujatokea msiba?
Yaani, unaona mimi hapa, mimi sikufichi. Mimi hapa Gaba, mimi nina mtoto mmoja. Umeona? Na mtoto mmoja. Na mimi nimesema kabisa mimi nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha mwanangu anakuwa vile mimi. Mipango sio matumizi.
Nanga.
Mipango hii.
Hebu samahani kwanza. Mbona unaanza kunielezea historia ambazo mimi nazijua? Mimi tunaishi na wewe na najua una mtoto mmoja. Kuna tatizo gani?
Gaba, mipango sio matumizi. Hakuna muda. Yaani mtu anakuambia tumia kinga, tumia.
Mungu nionekanie, nionekanie.
Nanga. Sikiliza. Twende tukapime ili ujihakikishe tu. Hakuna shida.
Mimi niko sawa Gaba.
Eh?
Mimi niko sawa.
Uko sawa vipi?
Niko sawa Gaba. Niko sawa.
Sikiliza, sikiliza. Nanga.